Halo, mkongwe leo una mawazo kabisa, inaonekana kabisa una la.
Master na mafilingi sana. Unajua nimeshafanya kazi kwa matajiri wa aina mbalimbali sana.
Eh, eh.
Ishi. Unajua nimefanya kazi mimi mpaka Moshi.
Umefanya kazi na Wachaga?
Nimefanya kazi na kina Popa D Dickson Masawe, mtoto wa Kibororoni kabisa.
Eh, eh.
Umenielewa bwana?
Hiyo kirudisha gari yake anasemaje huyo?
Yeye ukirudisha gari anakuambia mimi sikuisikia mlio, kaianze kule tena upya.
Eh,
Ije hapa inalia mlio kwa sababu umerudishia gari kimya kimya, nipokee jeka umeiba starter.
eh.
Alafu mpango wa kunidai mshahara hivi, kuna mwanaume anayetoa hela bila jasho.
Eh,
Inatakiwa siku moja kupitishe ndani kupige ngumi nyingi.
eh,
Ukienda Arusha unasikia wewe utajijua mwenyewe, ninachotaka mimi ni mwendo kasi na kazi yangu.
eh,
Ukiingia Dar es Salaam ndio utasikia utawala mwaka jana ulikuwa na hela, mwaka huu hamna kitu mwanangu.
eh, eh,
Umenielewa? Ukiingia Tanga sikia tuombe heri ishara, maileji nitakutumia.
eh, eh.
Ili gari lidemeze litoboe. Spana unazo? Ya spana mzee nazo. Sawa sawa.
Eh, eh.
Taratibu. Gari nimekukabidhi.
Hapo Mwanza.
Ukiingia Mwanza Msukuma nakwambia mimi ninachotaka ni mahela baba.
Eh,
Wewe utajua mwenyewe mambo ya gari sijui loka shaft wala push road.
eh.
Unanitajia vitu sivielewi, ni vya uganga hivyo. Wewe anakukabidhi gari, wewe utajua mwenyewe.
Eh, eh.
Ndio maana dereva ukiendesha mikoa ya Mwanza, Mbeya, watia shavu.
Mm.
Au usemaje?
Eh, eh.
Lakini madereva tunaendesha Dar es Salaam, Moshi, Tanga, mkuta dereva ndio kama mimi, utasema najenga reli.
Tanga, Moshi. Eh, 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 eh.
Yapi marikezi? Awasemaje? Hamna muda hata wa kula, hakuna kitu.
Kwa hiyo dereva, ukiniambia madereva wa upande wa huko Mbeya Mbeya, huko Iringa, wapi huko? Mm.
Dereva anaambia teremsa mashine baba, mimi nataka ingie Dar es Salaam asubuhi.
Eh.
Mashine teremka.
Lakini huko Arusha sikia baba.
Ukiingia Arusha wasikia niwaishie mzigo wangu waisee, Moshi wasikia kamua.
Eh, eh,
Pate jina la gari. Tanga wasikia Tanga hayami, tembea taratibu.
eh, eh,
Dar es Salaam wasikia diesel itakayoongezeka nitakukata wewe. Tanga wasikia nitakuitia polisi go down na kufunga.
eh, eh, eh.
Hunijui mimi eh?
Ah, ndio changamoto hizo.
Na tumeishi nao, tushapigwa vichwa na elementi.
Eh, kwa sasa hivi bosi wako Mwarabu.
Sio Mwarabu, awe Mchaga, awe Mwarabu, awe Mswahili, awe Mzigua, tajiri yoyote mwenye mali yake na uchungu na mali yake.
Eh, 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 eh,
Hivi wewe una uwezo wa kushuka, kukubali kushuka wakati ushapanda?
eh. Ah, sasa nakuuliza sasa hivi bosi unaomuendeshea gari si Mwarabu?
Sasa hivi mimi niko tena kwa Waarabu marizawa.
Marzawa.
Waharithi.
Eh, nasikia ukifika tu bwana salamu aleikum, ah, una habari gani?
Dogo moya yani, dogo jora moja jinsi na kodrai, nieleze tatizo la gari usinitie sukari.
Ah, haya una habari gani? Eh, eh, eh,
Umenielewa? Tajiri akikueleza hivyo unakuwa muwazi. Au nieleze tatizo la gari usinitie sukari.
eh,
Lakini kuna wengine mtu amwambia tajiri, lala mfunguni uone, lala hapa.
eh.
Ingia. Bosi ingia.
Eh,
Utamwambiaje bosi ingia? Mtu kala kanzu yake bwana.
eh,
Ingia wewe mfunguni, mpe jibu bosi kwamba gari yangu inatengenezwa kaza kaza kaza.
eh, eh,
Sasa kwa wale madereva wenzangu ambao walikuwa mafundi vyalani hawaelewi.
eh, eh.
Ndio pasua kichwa hiyo.
Eh, eh,
Kazi wanao mapomeni sasa. Kila kitu wasikia shakuja upepo gari zingi mpaka umwambie angalia kama ndagea juu.
eh, eh,
Nunua super glue na filter sposi, chomeka chomeka uzibe.
eh, eh.
Ndio bwana umjulishe wewe mfundi uliyelala kitandani, yeye ni dereva aendesha barabarani. Madereva.